Kwamba timu yangu si mbaya sana kwa sababu ni timu ambayo tulishaanza nayo kipindi kirefu na juzi juzi tumetoka Uturuki ya makubwa wameyafanya kule na wamepata mazoezi ya kutosha. Kwa haya matokeo ya leo kwangu mimi nilikuwa sina wasiwasi nayo, naona kwamba ni ya kawaida. Vile vile timu ya Liberia si mbaya sana, ni timu nzuri ambayo ina mipango ya kikubwa tu tumewazidi physical. Cha msingi kwamba mimi natengeneza timu ambayo itakuwa bora zaidi ili tunapoenda katika mashindano makubwa ambayo yako mbele yetu ili tukafanye vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, nimeona hasa striking, kipindi cha kwanza walicheza vizuri na wameweza kupata goli tatu. Vile vile defensive yangu iko nzuri sababu hawakuruhusu mpaka goli. Mpaka sasa nina tatizo ya midfield ya kateni yao haikuwa nzuri hasa kipindi cha pili. Kikubwa kwamba nimeona matatizo pamoja na ushindi, makosa yapo, bado na muda wa mazoezi au mechi zinazokuja nitatumia mechi hizi kufanya changing ili kufanya timu iwe bora na kikosi changu kuwa imara zaidi.
Kocha, tunaona kipindi cha pili timu ilikuwa inashindwa hata kufikisha pasi tano, na kwa nini wachezaji wanakuwa na hamu ya matokeo kuliko kuenjoy mpira zaidi, hasa ukizingatia umri wao?
Ya changing ndo iliyofanya iwe hivyo, sababu vijana ndo mara ya kwanza. Kikubwa kwamba hawa wametoka katika changamoto kubwa huko walipotokea, tofauti na hapa walipo, kwa sababu wengi tumewatoa mikoani na fursa imetoka mpaka vijijini. Sasa hapa ni mjini, lazima tuwabadilishe mazingira. Kwa hiyo taratibu, hatuhitaji haraka. Wana uwezo lakini wamekuwa na hofu baadhi yao, na hizi mechi ndio zinaleta tija kwetu, yani kuona nani anaweza, nani hawezi, na nani tumsaidie katika namna gani. Kwa hiyo mimi sishangai yani baadhi ya wachezaji kucheza chini ya kiwango katika mechi kama hii.